Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullah falaqad faza almuttaqun. Inna khutbatana alyawm tad'una litadabburi fi ta'aqubi al-ayyami wa sunanillahi fil umam. Hiya waqfatu ta'ammulin tuqidhu al-quluba min al-ghafla wa nastalhimu al-'idhata min taqallubi al-ahwali litashihi al-masar. Ayuha al-muslimuna wal-muslimat, alasna al-yawma ahwaja ma nakunu ila al-i'tibari wal-itti'adh? Inna sur'ata inqidha'i al-ayyami wal-a'wami laysat mujarrada arqamin tutwa, bal hiya ibarun liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kam min sahihin marida, wa kam min ghaniyin iftaqara, wa kam min hayyin sara min idadi al-amwat. Kullu hadhihi al-ayati tad'una lian naqifa ma'a anfusina waqfata muhasaba. Fal'aqilu man itta'adha bighayrihi, wash-shaqiyyu man itta'adha bihi ghayruhu. Fa'tabiru ya ulil absar. Yaqulu al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah, wama stajlaba al-abdu ni'ama Allahi wastadfa'a niqamahu bimithli al-i'tibar. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika siku kubwa sana, Eidul Hajj al-Akbar, tukikusanyika kumwadhimisha na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye tarehe 10 ya mwezi 12 1447 Hijrian, sawia na 27 mwezi wa 5 2026. Khutba yetu yote kwa kiasi ambacho hakitakuwa kirefu, yote imekusanywa na mukaddima wa kalima tulichokitoa kwa lugha ya Kiarabu. Khutba yote imekusanywa na kipande hiki, na khutba yenyewe kwa inwan la kuzingatiwa ama ya kuzingatiwa yafaa yazingatiwa, ya kuzingatiwa yafaa yazingatiwa. Je, tumezingatia sisi Waislamu kwa yatakao kuzingatiwa? Tuna kumbukumbu za fikira na mazingatio tutakaoyaacha kizazi kitakachokuja kiwe kitaona haya tuliachiwa na wale walioondoka, na sisi turakibishe yajayo, watu wafuate ramani. Kwa Waislamu iko fikira hiyo na yako mazingatio hayo. Tunatafakuri na kuaidhika kwa yaloachwa kwa waliopita. Pana mazingatio na fikra yaloachwa na watukufu. Leo sisi kuweza kusema Kwa kutafakari na kuwa na mawaidha na mazingatio haya ndiyo ya Mtume na watu wake. Tunao mazingatio haya, tunao mazingatio ya kuwa tulikuwa na watu na afya zao, leo ni wagonjwa, wako kitandani na wengine wako hospitalini na wengine wako katika ile ICU na wengine wako majumbani. Twatukua funzo la kufikiria na mazingatio. Tunao mazingatio na fikra ya kuwa kulikuwa na mitajiri ya kihakika, lakini wamefukarika, hawana peni. Twazingatia na kwa kufikiria kama Waislamu, tunao mazingatio ya wengi walo hai walokuwa mstari wa mbele katika Idul Fitr al-Mubarak na Idul Adha, lakini hawapo, wamekufa. Walopita niliyowataja walikuwa ni viongozi walichaguliwa na Mungu mmoja, hawakuchaguliwa na watu wengi na mkao mwingi na kampeni nyingi na siasa nyingi. Mola mmoja tu kapitisha, huyu ndiye afaaye kuwa kiongozi katika ulimwengu, tena akaonekana anafaa kwa waliopewa taufiki na Mwenyezi Mungu. Mmoja tu, Mola wa haki ndiye alowachagua. Wallahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Tayib, ndugu zangu katika imani, leo sisi wa haya yalopita twaweza kuacha kumbukumbu, watakaokuja waseme haya tunaoyaona mba watu wetu waliotuachia, haya tunayoyaona ya walimu wetu waliotuachia, haya tunayoyaona twaona sura za viongozi fulani, haya tunayoyaona ni picha ya wazazi wetu, haya tuliyoyaona ni katika athari twawaona waliopita namna walivyotengeza, wametuachia sisi tutengeze ya watengezee watakaokuja. Fikra hiyo na mazingatio hayo yapo leo kwa jamii yetu Waislamu. Al-Imamu Al-Jurjani asema al-i'tibaru huwa an yara dunya lilfana, mazingatio ni mtu kuiona dunia ni ya kuondoka. Walamilina fiha lilmauti, na wenye kutenda katika dunia ni mtu azingatie wakufa hao. Wa umraniha lilkharabi, na majengo majenzi haya na maamirisho yote ni ya kubomoka na ya kuisha. Ndilo linaloitwa mazingatio yalopotea sana mazingatio kwetu sisi wengi Waislamu. Tafakuri na mazingatio yalitengeza mambo katika maisha. Kutokuwa na fikra na mazingatio kumeharibu kwingi. Khutba muielewe kwa mwenye kugawanya kila kitu kukipeka pahala pake. Baka al-Khalifatu Umar bin Abdul Aziz rahimahullah yawman, Umar bin Abdul Aziz Mungu amrehemu, siku moja alilia. Alipolia, thumma qala, kisha akasema. Akasemaje? Fakartu fi dunya wa ladhatiha, nimeifikiria dunia na ladha zake, wa shahawatiha, na matamanio yake, fa'tabartu minha biha, nikazingatia Kutokamana na ladha hizo, biha mambo ya dunia ladha zake nikayazingatia kwa hayo. Taib, matakadu shahawatuha tanqadhi, haikurubii matamanio yake kuisha, hatta tukaddira mararatuha, mpaka uchafu wake ukachefua utungu wake, hizi ladha za dunia. Wala in lam yakun fiha ibratun liman i'tabar, lau hakungekuwa na mazingatio kwa mwenye kuzingatia, basi inna fiha mawaidhun liman iddakara, kupatikana mawaidha kwa mwenye kukumbuka na kufikiria na kuzingatia. Hatunako kwingi sisi Waislamu. Twende. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri Mungu amrehemu asema, man lam yakun kalamuhu hikmatan fahuwa lahu, yule ambaye maneno yake si hikima basi huwa ni upuzi tu. Yule ambaye maneno yake hana hikma basi huwa ni upuzi tu. Taib. Waman lam yakun sukutuhu tafakkuran fahuwa sahwa, na yule ambaye kufikiri kwake kunyamaza kwake si fikira, fahuwa sahwa, huko tena nkusahau. Ndizo fikra zetu, kunyamaza kwetu hakuna fikra, hakuna afikiriaye azushaye lenye maana, hakuna fikiriaye azushaye kwenye maana. Ndio kawa mambo yetu yote nsahau. Waman lam yakun nadharuhu i'tibaran fahuwa lahu, na yule ambaye kutazama kwake si kutazama kwa kuzingatia, basi ni mchezo. Twatazama mengi, michezo mingi, twanyamaza kwa mengi kwa upuzi mwingi kabisa, na twanyamaza kwa mengi na hatuna tafakuri yoyote. Na mnukuu Hatimul Asam, sikia vizuri, min alibrati yazidu alilm, katika kuzingatia elimu huzidi. Leo wanavyoni wengi, lakini mazingatio ni machache kabisa, na elimu ikawa ndogo, na wenye elimu ndogo walokosa kuzingatia ndio huikuza, wataka kujipeleka angani. Kana mfano aloupiga mshairi asema, usomi ni unyenyekevu, tawadha takun kannajmi laha linadhirin ala safahati lmai wa huwa rafiu wala takun kaddukhani yarfau nafsahu ila tabaqati ljawi wa huwa wadhiu. Nyenyekea, utakuwa mfano wa nyota kwenye tabaka za juu. Unaitazama nyota kwenye tandiko la maji na nyota iko angani. Usifanye moshi wajipeleka juu wenyewe, wa huwa wadhiu, naye ni dhaifu, moshi ni dhaifu. Tafakuri ni mazingatio, mazingatio huzusha mambo. Yamekuwa machache mazingatio kwetu, mengi tukayapoteza. Sikiza wasema tena, wa minadhikri yazidu lhubu, na katika dhikri kumkumbuka Mungu na kumtaja taja Mungu huzidisha mapenzi. Ndimi zetu zimekauka kwa kumtaja Mungu, ndiyo mapenzi yakapotea kwa wengi. Safi. Wa minatafakuri yazidu lkhawf, na katika kufikiria huzidisha hofu. Hatuna hofu kwa lolote, kwa sababu hatuna tafakuri na hatuna mazingatio. Muhammadu ibn al-Hussein asema, dakhaltu ala Muhammad ibn Muqatil, niliingia siku moja kwa Muhammad kijana cha Muqatil. Faqultu lahu, nikamwambia idhni, hebu nipe mawaidha. Faqala, akasema I'mal fa in mitta lam tuaddu abadan, tenda ukifa uhisabiwi tena kabisa. Alokufa amekufa, hahisabiwi, ni mwenye kutenda. Tenda uko hai. Wandhur ila dhahibina hal adu, watazame waloenda wamerudi. Tadhhabu ayyamuna ala lu'bi, masiku yetu yapita kwa mchezo. Minna, kutoka kwetu, biha, kwa hayo masiku, wadhunubu tazdadu, na madhambi yanazidi. Aina ahbabuna wa bahjatahum, vipenzi wetu wako wapi na furaha zao? Bitibi ayami aishihim bado, kwa mazuri ya maisha yao, lakini waliondoka. Fikira na tadaburi zipatikane kwetu ili tutengeze mambo. Tumalize. Sufyanu bin Uyaina asema alfikru nuru, fikira nuru. Ndipo ukaona katika Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, mara nyingi waambiwa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun ulul albab la'allahum yatafakkarun. Ni kwa kuwa fikira nuru, naso kuwa na fikra kuangiza tupu macheso katika uhai wetu. Alfikru nuru, fikra ni nuru. Yadkhulu qalbak, kuingia kwenye moyo wako. Idha almar'u kanat lahu fikra, mtu ikiwa na fikira, fa fi kulli shay'in lahu ibra, kila kitu kwake ni mazingatio. Tayib, qala ba'dhu alhukama, baadhi ya wenye hikma wasema, man nadhara ila dunya bighairi alibra, mwenye kuitazama dunia bila mazingatio, intamasa min basari qalbihi biqadri tilka alghafla, huja ikafutika katika macho au moyo wake kwa kiasi cha kughafilika kwake. Tunaifunga khutba yetu ya leo kwa matano tu wepesi wepesi, faida zinazopatikana katika mtu kufikiria, na sisi hatuna kufikiria na hatuna mazingatio, ndio tukawa tulivu. Moja, kathratu tafakkuri wal i'tibar, wingi wa mtu wa kufikiria na kuzingatia. Tukawil imana billahi azza wa jalla, kutilia nguvu imani, imani huwa na nguvu. Mbili, tuwassiu madarika almu'min, fikra na mazingatio hukundua fahamu za mu'min. Watadulluhu ala ayati llahi ta'ala, na humuongoza yeye kwenye aya za Mungu aliyetukuka. Tatu, bikathrati tafakuri wal i'tibar, kwa wingi wa kufikiria na kuzingatia. Yaksibu lmuminu khawfan min Allahi azza wa jal, mumin hutuma hofu za Mungu aliyetukuka. Wa mahanata min ikabikim, na kuwa na uoga wa mateso yake. Yote ni kufikiria na kuzingatia. Nne, tajaluhu, kuzingatia na kufikiria humfanya mtu yaarifu dunia, anaijua dunia, annaha dhillu zail, ni kivuli tu chenye kupita, wa anna al-akhirata, na kwamba akhira hiya darul qarar, ndiyo nyumba ya utulivu. Mwisho, kufikiria na kuzingatia kulikokosekana kwingi kwetu, yanfau lmumin, mumin hupata manufaa bima razaqahu Allahu, kwa kile Mungu alichomruzuku, amma fi aidi nnas, kwa yaliyomo mbele za watu. Je, kwenye kufikiria kwetu na kuzingatia kwetu tumeacha kumbukumbu, watakaokuja waseme haya ni ya wale waliondoka, na tutakaoyaacha yawe ni ya watakaokuja, ili jamii itengee Na mustakbali wetu uwe mzuri kwa fikira zilizozusha mambo na mazingatio yaliyoturekebisha sisi kwenye kutuma tulipoko, ili twende tukudumu kwa tutakapowekwa. Hapa ndiyo mwisho wa hotuba yetu. Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa mkusanyiko wetu huu wa kumwadhimisha Mwenyezi Mungu. Pia litia akilini hili, sisi Waislamu tukiwa na maamuzi ya kutengeza, tutatengeza yachengee, na viongozi wetu wakiwa na maamuzi ya tafakuri na mazingatio, na sisi tukawa na mazingatio na kufikiria kwa kipimo cha uongozi wa mitume iliyopita, kwa kuweza kuchagua viongozi kwa wakati tulionao, mambo yote yalingelikuwa shwari. Je, yako mazingatio ya kuwa huyu tatuachia, tutende tuachie? Yako hayo. Atarikhu shu'aun min almadhi, tarehe ni miangaza ya watu waliopita. Tuniru tariqa lilmustaqbal, kutoa barabara kujua future yetu. Tumeijua future yetu kwa mipango tulioachiwa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Wale walioruzukiwa kutoa kidogo kwa sababu hakuweza kupata matandiko ya kuweza kumakinika kumwadhimisha Mwenyezi Mungu, malipo yenu yako kwa Mungu. Na kina mama vile vile jitihada, maana kina mama wakiwa na uamuzi wanatusukuma tukatenda yakatendeka. Tukiketi tu siku zote viongozi viongozi viongozi, viongozi tulionao ni hawa tuwaonao kwenye taifa letu, mutake mukatake. Mumewatazama kwa mazingatio? Alotizama kwa mazingatio atanale, asotizama kwa mazingatio atapewa 500 zake ya miaka 5, na mama zetu kila mmoja apate dera lake au madera matatu, masala kwisha. Tutaketi na kelele nyingi, hakuna kumbukumbu za kuona sura za watu waliotuachia, kama jinsi tarehe na sera inavyotuonyesha kulingamana na mitume iliyopita. Hebu tuweni na tafakuri na mazingatio, tubadilisheni mambo. Kelele bila fikra hazileti chochote. Mipango bila mazingatio hakuleti chochote. Mitume waliouliwa hatusemi kwamba walifeli, walifaulu kwa subira mpaka wakauliwa. Subira gani tulizo nazo ya kuwata picha watakaokuja kuwa hii ni picha ya kutufanya sisi tusubiri ili tunale kwa mambo yetu. Mwisho nasimama kwa hiyo. Ibrahim alimtinda mwanao. Tafakuri yako kama Muislamu na mazingatio yako ni yapi? Sema hamna. Twaweza kuileta picha tukasema, picha hii ni Yusufu na ndugu zake. Hamna. Mafhumu ni Ibrahim na mtoto wake Ismail, bali hata Yusuf na watoto wake. Wapi kumbukumbu zoe kusema haya ni Yusuf? Tukitoka kwenda Ramadhani twenda kupumbaza saumu, Suratu Yusuf yatafsiriwa, yatajwa mambo mazuri kweli kweli.
Na mazuri tunaokuyatazama katika suratu Yusuf ni Yusuf kukimbizana na ule mrembo na mrembo kumvuta kinyume nyume akampasulia. Yani visa vya mahabahaba tu ndio wanaotuua. Hatuna fikra, hatuna mazingatio. Sisi uketi upanga kupenda tu upanga vite mpaka vachu mdijishudhima zizere igu duniani igu akhera, yeye bado hupanga achitakavena kana vijana akipichwa na ndrembo au mwicha bebi bebi, ichudheni tuchengeze mambo. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanan. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihul amal wa kullu amin wa antum bikhair.